Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo la Bukiko lina mnara wa Halotel uliojengwa kwa ruzuku ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Eneo la Chabilungo linapata huduma ya mawasiliano kupitia watoa huduma ambao ni Tigo, shirika la mawasiliano TTCL pamoja na Vodacom. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itafanya tathmini kwa mara nyingine katika maeneo ya Chibalungo, Bukiko, Kitale na maeneo mengine katika jimbo la Ukerewe ili kubaini mahitaji halisi ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mkundi, swali la nyongeza nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nishukuru kwanza kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la Bukiko ni kweli kupitia UCSAF ulijengwa mnara wa Halotel. Lakini kuna shida kubwa, ule mnara unategemea umeme jua, kiasi kwamba nguvu ya umeme inapopungua kunakuwa hakuna mawasiliano. Lakini vile vile kuna shida kubwa ya internet kwa sababu mtandao ulioko pale ni wa 2G. Sasa niombe serikali nitake kujua ni lini sasa serikali itapeleka jenereta kwenye eneo lile, lakini vile vile iwasiliane na watu wa Halotel ili kuweka mtandao wa zaidi ya 2G kwa maana ya 3G na vyovyote itakavyowezekana. Lakini swali la pili, kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema kwenye majibu, ni kweli kuna shida kubwa ya mawasiliano kwenye maeneo mengi kwenye visiwa vya Ukerewe, na serikali imejibu kwamba itaenda kupitia maeneo yote yenye shida. Ni lini sasa kazi hii itafanywa na serikali ili timu iende kule ifanye uchunguzi na hatimaye marekebisho yafanyike ili kuwe na mawasiliano mazuri kwenye eneo lile?
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Habari, Mheshimiwa Kundo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza kuhusu jenereta. Kwanza kabisa, ili site ya mawasiliano iwe imekamilika ni lazima, haijalishi kama ni umeme wa TANESCO au ni wa sola, ni lazima site iwe na backup generator. Lakini kwa vile Mheshimiwa mbunge amelifikisha hili, basi serikali inalipokea na tutalifanyia kazi ili kujiridhisha na changamoto ambayo ameiongea. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, ni adhima ya serikali sasa kuhakikisha kwamba maeneo mengi nchini yanapata huduma ya internet, yaani kutoka katika huduma ya zamani ya 2G kwenda 3G. Na hapo kabla wizara tayari ilishatoa maelekezo kwa watoa huduma ili kuhakikisha kwamba minara inayojengwa kuanzia sasa basi iwe na huduma ya 3G. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tuna minara ya aina mbili. Minara ambayo inatokana na ruzuku ya serikali, lakini vile vile kuna minara ambayo inatokana na wawekezaji wenyewe. Ile ambayo inatokana na ruzuku ya serikali, tayari mfuko wa mawasiliano kwa wote imeshaanzisha mchakato wa kuupgrade minara yote ambayo itakuwa ina 2G kwenda kwenye 3G. Lakini vile vile serikali imeelekeza kwa watoa huduma wengine katika minara ambayo sio ya serikali ihakikishe kwamba inaona umuhimu sasa wa kuelewa kwamba sasa teknolojia ya 3G inahitajika kwa Watanzania wote. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kule Msekwa nimekuona Mheshimiwa Mwambe, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Hivi karibuni na katika jimbo lote la Ndanda kuna matatizo sana ya network, na hasa eneo la Ndanda ambapo ndio makao makuu ya jimbo, na mtandao tunaotumia pale sana ni Vodacom pamoja na Airtel. Na Airtel kuna hisa za serikali. Hata hivyo, wataalamu walipopewa taarifa mpaka leo hawajaenda kufanya marekebisho. Sasa ninamwomba Mheshimiwa Waziri anafikiri kwa nini asiwakumbushe watu wa Airtel kwenda kufanya marekebisho mnara ule ili mawasiliano yawe bora?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Habari.
Na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kimsingi ameomba serikali ili tuongee na watu wa Halotel, wa Airtel ili wakarekebishe changamoto iliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, tunaipokea changamoto hiyo na tutawasiliana na wenzetu wa Halotel, wa Airtel ili kwenda kufanyia kazi hiyo changamoto. Asante Mheshimiwa Spika.